Maafisa wa polisi na jeshi nchini Kenya leo hii wametapakaa katika baadhi ya majengo muhimu ya serikali na katika sehemu mbalimbali za jiji kuu ambalo ni Nairobi, na lengo kubwa ni kuweza kuimarisha usalama kutokana na maandamano ambayo yanaendelea kwa hivi sasa nchini Kenya. Waandamanaji waliojitokeza hii leo kuweza kujaribu kufika katikati mwa mji, katikati mwa jiji walizuiliwa, ingawaje kumetokea mapambano kati yao na maafisa wa usalama waliotumia gesi ya kutoa machozi kuwatawanya. Sasa licha ya Rais William Ruto kutangaza Jumatano kwamba ameondoa mswada wa fedha uliozua lawama nyingi na kusababisha maandamano makubwa siku ya Jumanne, baadhi ya watu walijitokeza kwa siku ya leo kuandamana wakiwa wameendelea kushikilia msimamo wao ambao wanao, lakini polisi wa Kenya wamefyatua gesi ya kutoa machozi kuwatawanya makundi ya waandamanaji ambao wameanza kukusanyika katika mji mkuu Nairobi, na kuna idadi kubwa ya vikosi vya usalama katika maeneo mbalimbali ya jiji hilo pamoja na jeshi. Sasa barabara zimefungwa karibu na majengo muhimu katika mji mkuu kabla ya maandamano haya. Yanajiri siku mbili baada ya watu 22 kuripotiwa kupoteza maisha katika maandamano ya kupinga nyongeza ya ushuru ambayo yalisababisha sehemu ya bunge kuchomwa moto. Siku iliyofuata Rais William Ruto alikubali shinikizo na kusema ya kwamba ataondoa mswada wa fedha ulio na pendekezo la ushuru, ulio na pendekezo la ongezeko la ushuru ambayo pia hayakupendwa ama hayakuwapendeza baadhi ya watu, ambayo pia hayakuwapendeza watu wengi. Waandamanaji hao walikuwa wameapa kukusanyika tena kwa siku hii ya leo katikati mwa mji, katikati mwa jiji kuweza kuomboleza wenzao waliouawa. Baadhi yao pia waliapa kuandamana hadi katika makazi rasmi ya rais, nilikuwa nazungumzia Ikulu. Watu wengine pia mashuhuri wanaohusishwa na maandamano wamekuwa wakionya dhidi ya hii, wamekuwa wakionya dhidi ya hii kwa sababu ya hatari ya ghasia zaidi. Barabara zinazoelekea kwenye jengo hilo zimefungwa huku maafisa wakizuia baadhi ya madereva na watembea kwa miguu. Mapema siku ya leo vituo vya ndani vilionyesha mitaa iliyokuwa bila watu katika wilaya ya biashara ya mji mkuu, huku vikosi vingi vya usalama ambavyo pia vikishika doria kuweza kuhakikisha kwamba wanaimarisha swala zima la ulinzi na usalama katika miji mbalimbali. Pia kumekuwepo na maandamano katika miji kote nchini kutokana na kile ambacho kinaendelea nchini Kenya. Mjini Mombasa, jiji la pili kwa ukubwa nchini Kenya, umati mkubwa wa watu ulijitokeza wakiimba Ruto lazima aende, yani kuondoka madarakani, ukiwa unamaanisha kuondoka madarakani, huku biashara zikilazimika kufungwa, huku pia kukiwa na uporaji na kurusha mawe kutokana na maandamano ambayo wanafanya raia wa Kenya. Mji ambao ndio ngome ya Rais Ruto wa Eldoret ambao Jumanne ulikumbwa na makabiliano makali, uko shwari kwa sasa, lakini kulikuwa na mapigano huko Migori, magharibi mwa Kenya, ambapo polisi walitumia gesi ya kutoa machozi walipokuwa wakipambana na waandamanaji. Umati wa waandamanaji pia ulikabiliana na maafisa wa usalama huko Kisumu na pia magharibi mwa nchi hiyo. Shirika la fedha duniani IMF pia limeweza kusema ya kwamba linafuatilia kwa karibu zaidi matukio nchini Kenya ambayo yanaendelea kwa sasa, ambapo maafisa wa usalama wametuhumiwa pia kwa kuwapiga risasi waandamanaji wanaopinga muswada wa fedha wa mwaka 2024. IMF imekuwa ikitaka pia nchi hiyo ya Kenya ya Afrika Mashariki ambayo ipo katika ukanda wa Afrika Mashariki kutekeleza mageuzi ya fedha ili kupata ufadhili muhimu.
Nikinukuu taarifa ambayo imetolewa na IMF inasema ya kwamba tuna wasiwasi mkubwa kuhusu matukio ya kusikitisha nchini Kenya katika siku za hivi karibuni. IMF inafuatilia kwa karibu hali ya Kenya. Taarifa ya IMF ambayo ilinukuliwa na The Star iliweza kusema ya kwamba lengo letu kuu la kuunga mkono Kenya ni kusaidia kukabiliana na changamoto za kiuchumi inayoikabili na kuboresha mpango wake wa kiuchumi na ustawi wa watu wake. Taarifa hiyo iliongeza kuwa ya kwamba kauli hiyo ilijiri saa chache baada ya Rais William Ruto kufuta mpango wa ukusanyaji kodi uliopangwa baada ya kukabiliana na shinikizo kutoka kwa waandamanaji hao ambao wanaendelea kuandamana. Vikosi vya usalama vya kupambana na ghasia vimetumwa katika maeneo tofauti ya jiji kuu la Kenya, Nairobi, na karibu na ikulu kabla ya maandamano yalipopangwa. Sasa biashara nyingi jijini Nairobi zimefungwa huku maafisa wakishika doria kuweza kuhakikisha kwamba wanakabiliana na swala zima la ulinzi karibu na majengo muhimu. Vituo vya televisheni vya ndani vimekuwa vikionyesha mitaa isiyo na watu katika eneo la katikati mwa jiji, huku maafisa wengine wa usalama wakishika doria. Baadhi ya Wakenya pia katika mitandao ya kijamii wamekuwa wakiapa kuendeleza maandamano hayo ambayo yanaripotiwa kusababisha vifo vya watu 22 mapema wiki hii. Haya yanajiri licha ya Rais William Ruto kubadilisha msimamo wake kuhusiana na mpango wa nyongeza ya kodi iliyopendekezwa katika muswada wa fedha wa mwaka 2024. Muswada huo wenye utata ulizua maandamano makubwa nchini Kenya. Waandamanaji wamepanga kufanya maandamano katikati mwa jiji ili kuweza kuomboleza wenzao waliouawa katika maandamano hayo ya awali. Baadhi yao pia wameapa kufanya maandamano hadi kwenye makazi ya Rais William Ruto. Lakini baadhi ya watu pia mashuhuri wanahusishwa na maandamano wamekuwa wakionya dhidi ya hili kwa sababu ya hatari ya ghasia zaidi. Takriban watu 22 wameuawa, lakini ni vita tu ambayo inaendelea kwa sasa Kenya kati ya wananchi pamoja na serikali. Serikali ambayo kwa mujibu wa maelezo ya wananchi wenyewe wanasema wanadai ya kwamba wao ndio mabosi wao na wameiteua hii serikali kuweza kusimamia swala zima la kuweza kuwaongoza. Sasa kama inafika muda wanakosea, basi ni jukumu la wao wananchi kufanya kile ambacho wao kiliwafanya waweze kuwaweka pale madarakani. Kama waliweza kuwaweka madarakani, basi wao wenyewe ndio wanaweza kuwaondoa kwa sababu wao ndio mabosi zao. Hizi ni baadhi tu ya updates ambazo zinaendelea kutokea kule Kenya na unazipata kwa umakini zaidi kupitia Wananchi TV. Mimi naitwa Manoni na niko hapa wakati wote kwa ajili ya kuweza kukuhabarisha breaking news za Kenya ambazo zinaendelea kutokea katika taifa la Kenya. Tutakutana wasaa mwingine. Kwa sasa tunaishia hapa kwa leo, na hii ni Wananchi TV.